Think naweza sema the craziest thing nilifanya for love was nilikuwaga na accept dem na ball yenye si yangu. Yeah.
Na ball. What the?
Exactly.
What the house?
Yeah.
What a person?
Dem alikuwa keki.
What a Shammah. Jamani.
It's my turn.
Nampenda mmoja. Sitaki mwingine.
Huyu boy, huyu boy. Ati umesema jina yake ni?
Ai, siwezi sema jina.
Inaanza na?
Ai.
Mnajiitanga aje?
Yeah.
Mnajiitanga aje mkijishikanisha?
Sijali. Sasa kitu kubwa yenye nishai sacrifice, ndio? See, I've not mentioned names.
Yeah.
Let me just address this person. I know you will know that it's you, but it was out of love. And I'm not saying that I feel bad about it, but I think it is the greatest thing that I've ever sacrificed out of love. Nilipeananga do yangu alipie sister yake fee.
For real?
Yeah.
We.
I did that.
Situngedate. Umekumbuka? Ah, saa hiyo kanyagia. Hiyo kanyagia. We.
But it was out of love.
Wow.
I really loved that guy. Yeah. I think hata ndo ex wangu mwenye ule ex moja.
Unakumbuka?
Mwenye yeah. He knows it.
Wow.
He knows it.
Hey, that is deep, eh?
Yeah.
Ulimpea do? Hey, alipia sister yake school fees.
So yeah.
We.
That was that. I've done a lot of things out of love. Mimi, Me by them, my love language ni Yeah, so like not necessarily receiving, but also giving.
gifting. Niko na swali hapo. Ukipenda mtu, unafaa upende mtu na love language yake ama yako?
Either. But unafaa kuconsider yake sana.
Thank you.
I feel like unafaa kuconsider yake sana juu ukiconsider yako inaweza kuwa yako si yake.
Na hata feel your affection.
Hata feel. Probably yeye ni words of affirmation na wewe ni gift. So unashinda umeleta gift. Yeah, anataka tu mshow venye.
Umshow vile umemdedi, vile mtakuwa pamoja na all kind of stuff.
Yeah. So even as you consider yours, yake ache priority.
sana sana.
Wisdom.
Wisdom. Kama si Mluya naenda Uganda kutafuta bibi. Mambo ni mawili. Hey, ni mimi, ni wewe. Ni wewe.
Tunafika tamati.
Tamati, one last one.
Yeah. Unajua the last bullet inakuanga noma na yeye. What is the craziest thing you've done for love?
Ai, hiyo swali iko hapo wewe.
Yeah. What is the craziest thing you've done for love?
At what?
Kwani naweza soma vitu zangu?
The craziest thing I've done for love.
Yeah.
Mungu wangu. Eh.
Fahamu nakupenda sana.
Kuna vitu nishaifanya crazy for love. Labda tuseme guy crazy. Unajua hiyo jina crazy ina neutralize what I wanted to say.
Crazy, crazy. No man, no man, no.
Crazy, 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 crazy. Mungu wangu, Mungu wangu.
Think, Shammah, vuta fikra.
I think naweza sema the craziest thing nilifanya for love was nilikuwaga na accept dem na ball yenye si yangu. Yeah.
Na ball? What the?
Exactly.
What the house?
Yeah.
What a person?
Dem alikuwa keki.
What a Shammah.
Ah, dem alikuwa keki, my friend. So this was the story. Nikiwa shule yako shule, sawa?
Yeah.
Na hayuko shule ile yenye mimi niko.
Yeah. Campus that is. Ama shule tu tuachie hapo shule.
Shule tu, tuseme ni shule tu.
Okay.
So what happened was, actually acha tu nikwambie. Yeah, ilikuwa hiyo ka period ka kutoka high school kuingia campus. Sasa dem was worried that nikienda ile kampuni nilikuwa naenda huko Vio Coast, kutakuwa na the distance issue and I might find another girl and fall in love and forget about her.
Yeah. Yeah.
So what did she do? Kulingana na story yake aliniambia alienda sherehe, na hiyo sherehe akapatana na
Ehe. Sherehe. Ex wake.
ex wake akamwekea kakitu
Kanywaji.
kwa kanywaji, akamwekea mchele. According to ile story yake alinipe. Akajikuta asubuhi ameamka, she is naked with the ex kwa bed. Sawa?
Yeah.
Hey women, so mnakuwa na story. Aya.
Okay.
She became pregnant with the ex.
Yeah.
So it was very ironical nikimtext, surprising tu nikamtext. I was in Nairobi at that time.
Yeah.
Nikamtext nikamuuliza, "Babe, ni aje, uko around?" I didn't expect aseme ako around, juu shule yake haiko Nairobi.
Eh.
Akaniambia mimi niko Nairobi. Nilishtuka. Unadu nini Nairobi?
Landa Molio.
Kwani rada? Unaona? Yeye hakwenda kampo, yeye alienda college yenye, unajua college inakuwa na masharti sharti.
Yeah.
Huwezi tutoka tu.
Eh. Hizi ma institute manini.
Eh, exactly, huwezi tutoka tu.
Ehe.
So the fact that she was home, nikadhani labda shida ya school fees.
Yeah.
So nikamuuliza nini mbaya? Akaniambia, "Hebu guess. Mimi na mdomo yangu uko na ball."
Alafu akasema eh.
Dem alijam, what the fuck? Yote unaona nafikiria. Huwezi fikiria kitu kingine.
Haya.
Nikamwambia pole, nilikuwa na joke tu. Akasema, "You are right."
Oh my God.
Ati niko na ball.
Shama na si yako.
Hey, si yangu. Nilikuwa najua sure hiyo si yangu. I was very sure.
Ah.
Nikamwambia, unajua ni aje, history yako siamini, come home. Akakuja. Akakuja. Kaball kalikuwa kanaonekana wewe.
Kai.
Eh, kalikuwa kanaonekana.
It was that long.
Ilikuwa ka 4 months.
Oh, okay.
Which means alikuwa ameipata bado tukiwa kwa mashughuli zetu. Eh? Sasa mi nikamwona nikasema nikasema wewe utamwambia nini? Kaambia he, haya karibu. Tukakaa tukaongea, nikamuuliza, he, niambie story bwana. Ilikujaje? Ndio sasa akanipia story nimekuambia.
Eh, okay.
Okay?
Yeah.
Hivyo ndio ilifanyika. So unataka aje? Unataka kurudi ex wako ama unataka sisi tuendelee? Imagine that's a question from me after ako na ball ya mtu mwingine.
Ai, Shama. Understanding boyfriend.
Mungu wangu. Mnauliza mbona siku hizi mimi ni savage. Sasa nikamwambia unajua ni aje baby girl? Nitalea.
What the Shammah?
Nikamwambia don't worry, I will be the father of this child. Yani hata
Hiyo ilikuwa juu ya nini? Juu nampenda ama juu ya Okay.
nilimdedi, nilidedi dem mbaya sana. Nilimpenda, that was crazy.
That was crazy.
Nilimpenda vibaya. Ah, nilimpenda huyo dem. He. Hakuamini nilisema ati nitachukua responsibility. Aliona hapana, you guy, you are too good.
Una joke.
Huwezi unanikubali aje na ball ya mtu mwingine?
Yeah, ai. Yeah. Na nilikucheat.
Unaona? Eh, yes, I think alikufa na hiyo guilt like unafai kuwa mzuri hivyo kwangu.
Ai.
Una understand?
Yeah.
Unafaa unigombanishe nini nini. Mimi nikamwambia chiki, relax. Mimi sina kupenda.
Kaisha. Ita waliendanga wapi? Mliendanga wapi hii type? Bado uko hivyo ama? He he.
Oh my goodness.
Ah.
Ah.
Yaani watu wakiruka ball leo unakubali ball si yako.
Nakubali ball mmeruka. Mungu wangu. Hey Jesus.
Alafu
That was crazy. So what happened ni nikaambia hadi Mokoro.
what?
Yes. Nikaambia Mokoro unajua ni aje? Eh, Mokoro alikuwa anamjua juu alikuwa amemwonaona ako na boli yangu. Mamangu akaniangalia hivi. Akasema hebu nimuone. Dem akakama kwa na Mokoro. Dem kuja kwa na Mokoro.
What?
Kai.
Mamangu alikuwa anapenda huyo dem. Sasa dem kuna mokoro, but sikuwa nimemintroduce ati officially nini nini. Unajua ni ile tu mokoro anakuonanga na mtu. Kaniambia, "Shammah, najua unanidanganya, huyu mtoto si wako."
Your mom said that.
She said that. I don't know how she knew.
But I think hata alifanya ma calculations zake. Wazazi si wa stupid.
Aliona hii ball paka ina grow inaonekana.
Ai, hapana, haiwezi kuwa.
Ah, inauja kwa hakuna. Hii hapana. Akaniambia si yako, nikamwambia kweli, nikamwambia by the way, mom, si yangu, lakini nataka kuilea. Akaniambia, "We!"
Shika masikio, shika masikio.
We! Hey!
Kai.
Ah, sasa ningedu. Sasa na Judem pia yeye ni kama pia alikuwa nikaachilia tu aende na ex wake. But they didn't, hawakurudiana na ex wake.
Oh my God. So hata au kukuja ukajua story hiyo ya ball kama ilikuwa ukweli ya kuwekwa mchele.
Ah, sikufuatilia tena, niliachilia tu na nikaachilia tu.
But anyway,
Hey, that was crazy, man.
that was crazy. Na hiyo point ya wanaume kuwekea madem mchele. Hiyo!
Ishaikuwa penia? Ama almost.
I plead the fifth.
What the hell?
Your Honor.
Hii inamaanishanga nini by the way?
Sitaongelelea kuhusu hiyo story. Lakini nikikukuta. Sawa tu.
Hii ni nani? Oh, no, umeniuliza. Aya.
Finally.
Tukimalizia.
Akikufa hii ni ya mwisho.
Tukimalizia, watu wangu, ndio hiyo sasa.
The last bullet. Yeah.
Ah, hii itakufavor.
Okay.
Nini la kubo sana, eh? And you want to air it out.
Nini nanibo sana?
Sasa hii ni freestyle. Wewe ni ujui ni nini, kitu gani umetaka kurant sana kuihusu?
Okay. Ni nini nanibo sana? Watu kupoke into other people's businesses. Yani, mi tu nimekam kuvisit Shammah. Ati ni aje? Ati ulienda kuvisit, kwani siku hizi niko kwani oh, ilikuwa tu ubeshte. Ai, uko sure? Like kukua tu into other people's business. Ama tuseme we ni beshte yangu na natoka, ama tunaishi pamoja, natoka, unaenda? What do you mean naenda?
Na wewe mimi sisi ni mabeshti.
What do you mean naenda?
By the way.
Kama nilitaka kukuambia si ningekushow sasa naenda place fulani.
Niko sure.
Ati
Hey! Ehe.
Ah! Haya, kitu ingine na ni boss sana ni maboi wachafu.
Okay.
Machali tu, chali, ai!
Sasa wewe si mwache bachelor akwe bachelor.
Mbona unanuka jasho?
Akiwa leo umeongea kama huyo mwingine mwenye alikuwa hapa guest. What's up with this story with the boys and with girls and dirty boys?
Why are you smelling sweat? Why? No. Roll-on ni 150. Why are you hata kama unuki spray, mbona unanuka jasho?
Mwanaume ni jasho.
Unasema naweza kupiga wewe.
We, kwani sasa huwezi munju mtu ametoka mjei na ni boy wako?
Siwezi. Wacha hata ati ametoka mjei. Ai, mimi siwezi date mtu ananuka sijui aje. Nini una ai ah.
Hey, ni personal.
Una bo.
Hey! Hata kama ni mhandsome aje.
Ah ah, hapana.
Hata ka
Ama ati unanuka mdomo, kwani uongei? Kwani hujaongea ongea na watu kwa kwenye unatoka, you have a smelly mouth?
yeah, mdomo I can relate, yeah. As in mademu wengi huargue kuhusu hiyo kitu.
Unafika kwa how I want to have a good moment. Yeah, I have missed you the whole day. Alafu unanuka. What do you mean unanuka mdomo? You knew you were coming to meet me.
Kai. Hey,
Ah, una bo.
Hey!
Ati ama tu wanaume tu wachafu in general. Kuna ile average yenye tunaweza elewa hii zamani. Mi kuna mwanaume nishaimtembelea kwake ile the first visit, alafu akaleta fruits kwa sahani, so anakula machungwa, alafu si tunaongea, anatupa mbegu chini, sahani iko hapa, Anakula alafu hiyo kambegu kama chungwa anatupa hivi kwa nyumba. Namuuliza mbona anatupa? Ati sinda clean. Mbona usiweke tu? Mbona usiweke tu kwa sahani juu hii sahani ni ya kazi gani?
Kuna unakuwaga na OCD. Ama ni tongo aje kitu? Hiyo perfection, perfect, nini?
Kitu kae. Okay, mi si perfectionist per se. Kuna personalities za mwanaume zenye naweza accommodate.
Oh.
But sasa vitu kaa hizo, ai, unasinya au bambi hata kidogo.
We.
Ama I don't know. Mi kama unanuka usikuje kunihug. Unanuka jasho.
By the way, mtu ananuka kuhug utafanya? Juu ukai kuweka mtu wewe.
Namwambia tu unanuka jasho.
Yo nigga, Yeah.
Unanuka. Mi hata naambianga mtu smelly mouth. I swear. I swear to God.
Umesema hizi dedi solo.
Ai, hapana. Kama uko uncomfortable, just say it out. But hiyo kitu ni bore tu sana.
Kweli.
Alafu kitu ingine. Hello, uko kwa nyumba. Niko around, niko hapa nje. Ati
Hiyo puzi. Hiyo puzi. Aki wala pole. Najua nimepiga watu wengine impromptu visits.
Sijakuinvite.
Lakini mimi naenda pale impromptu. Umesema hiyo
Sijakuinvite. Unless unajua kuna ile relationship yenye unaweza kuwa nayo na msee yenye hata akikuambush you are happy to have them.
Yeah, true.
But tu ile tu a general friendship.
We are not yet there.
Ati I'm in the hood. Which hood? Keep sawa.
So keep hooding. Nonsense. Sasa ni do. Tuliko kwa hood. Naweza unaingia kwa nani?
Surely, that's so bad. That's so bad.
So between maboy na madem, nani ni percentage gani kubwa in terms of poor communication?
Poor communication, machali. Chali anaweza kuambia tu ati nakuanga, ati hadi anasema tu nakuanga na communication yangu ni mbaya. Hiyo tu ni excuse, si ati communication yake inakuanga, but anakuwa anasema tu hivyo.
Mimi nime experience na madem.
Ama ame receive calls kama 5 in a day. That means simu yake haijakuwa far from him, but hajakuambia shit the whole day. Ama hata 2 days hajakuambia anything. Alafu zenye unampigia na kuambia hata ndo nilikuwa nikupigie nikuexplainie. Shame on your faces. Shame on your faces. Shammah, on behalf of other men.
Wow, so mimi na take the blame.
Mbona lakini okay, we unaona ni madema ni maboy?
Mimi ni madem because sielewi mbona utapata text yangu ndio ni blue tick, eh? Na usione kama ni big deal, na trust me utana blue tick mpaka kesho yake.
Alafu ni response.
Alafu utangoja nikupigie simu, nisipokupigia simu uanze complain mbona sijakupigia simu na hauko respond text yangu.
Hapana, acha nikwambie Shammah, in defense ya madem. Chali, naweza kuwa nimekuambia, umeniuliza unafanya nikuambie napika. Napika ama nafanya kitu ama I'm up to this and this and this, nimekuwa na job the whole day. Uniambie sawa. Sawa nafaa kusema?
Sasa imeishia hapo.
Si, okay, in that case, si ati conversation imeenda mbali. Ni kama mmeongea tu for 2-3 minutes. But umesema sawa.
Hiyo ndiyo ameifungia hapo.
Niseme
Thank you. Hasa mimi na mimi utakuwa nirespondie. Una text them and because of the comedian in you, ana respond na emoji za kucheka. Na hiyo ni response. Na anaachia hapo. Sasa wewe ufikirie kitu kingine utamwambia acheke tena.
hapana. Shammah,
Nani aliwaambia madem emoji ya kucheka ni response?
sawa. Sawa Shammah. The comedian that you are, hebu nichekeshe. Hebu nichekeshe saa hii nikupe tu practical example. Niambie kitu funny. Sema kitu funny.
Sasa hizi ni story gani?
Juu I make sense, nitakwambia in real sense tungekuwa tunabonga, ungeniambia nicheke. Sema ungeniambia tu nicheke. Singekuwa na so nimetranslate tu hiyo kwa text.
Hakuna. Sasa kutetea madem hapo wamekosea.
I got you.
Emoji za kucheka is not a response. Unafaa unaongeza something else hapo chini ama after kucheka.
Sawa, na nyinyi pia, same to you.
But mimi na feeling mimi communication iko poa. Mimi naenda kubamba hapa. Hapa.
Hata mimi ni keyboard, hata mimi ni keyboard wizard.
Hapa nitakubamba. By the way, pia uko hata uko sawa. Yeah, true. Hata uko fit.
True.
On the next segment. Sasa kwa hii segment, Flozie,
Nilikuwa nimesahau hii.
nataka uniulize anything you want to ask me. Ninasema yote sahi. And I'll do the same. It might be anything, eh? Inaweza kuwa ni ya kuchomeana, inaweza kuwa ni ya ku serious, emotional, anything.
But it's personal.
Ai, isikuwe personal.
So, sitakuuliza anything. In fact, I've not thought about it. Nakuuliza tu kitu iko kwa akili yangu saa hii.
Ah. Teren, teren.
Swali ni moja.
Swali ni jamu.
Sawa. Shammah. Niulize nini? Which part? Okay, wacha niweke hivi. Which part of a female body, intimate part, do you feel that is unnecessary? That yenye ungekuwa na power, ungedo away with it.
Yeah?
A part, an intimate part of a female body yenye una feel ni unnecessary kwako.
Eh.
Yenye ungekuwa na power, ungedo away with it.
Hey! Tutoe nyasha hapo. Nyasha tuwezi toa we.
Okay. Unasema unapenda.
Nyash. Hii ina feel unnecessary.
Yenye unaonanga ni kaa si necessary.
Guy, Mungu wangu, guy. Hey! Flozie. Aki wallahi sijui, sijaifikiria kuhusu hiyo kitu. Maybe let me think about it. Ina feel unnecessary. What? Aki what?
Sasa mimi sijui nimefikiriaje hiyo swali.
Aki hakuna.
Juu nilikuwa nimeplan kukuuliza kitu ingine.
Hakuna part yenye ni intimate ya dem na feel ni unnecessary.
Hakuna.
Hakuna, because kila kitu hakuna.
Okay.
Hakuna. Ulikuwa niulize gani nyingine ya kwanza?
Yenye nilikuwa nikuulize. Nilikuwa nikuulize ni nini unafanyianga madem, like kuna ile kitu specific tu kama uko nayo yenye unafanyianga madem to impress them, like most of the ladies umewafanyia so that you can impress a woman. Hiyo ndio ilikuwa nikuulize.
Sasa umeamua tu nitobe tu si nimwage mtama. Nimwage mtama kwa kuku wengi.
Okay.
Mimi fanya mademu feel good about themselves.
Like through to kuwa words, no words ama
In short, through words and like words of affirmation, unajua.
Yeah.
It's like flattering a woman. They like it. Mademu wanapenda vitu sana. Sana.
Hivyo mi si dem.
Oh, Flozie, sijawahi. Flozie, wewe kwanza hata tuligo beyond kidogo. Listen, let me tell you. When you kiss a woman, first of all, ukikiss dem, huyo dem feel fiti. Anajua, kumbe kuna boy anaweza taka kunimunju. Number one.
Yeah.
Number two, ukienda na dem ufanye PDA, public display of affection.
Yeah.
Hiyo nayo ni game changer. Huyu dem ana feeling close to you. Na mimi nawe sinanga aibu na hizi vitu. Tutavuka barabara nimekushika mkono.
Okay.
Paka utaanza kufeel, nigga ni mimi mtu mkubwa. I'm like, hey, relax bana.
Yeah.
Mimi ni defender. Una understand? Haya. Kwa public, hauogopi kuonekana na huyu dem kwa public.
Yeah.
That's also another thing.
Take notes.
Yeah?
Take notes.
Lazima uonekane, ana feeling fiti that unataka, uko willing kuonekana naye kwa public. Hauko embarrassed over in any way.
You understand?
Yeah.
Na hujai body shaming anyway.
Yeah. But I hope ni juu unamfanya hizi vitu kumuimpress na pia juu unampenda, si tu kumuimpress bure bure.
Ni juu of course si kuimpress ati nipate a way out of it. No.
Okay.
Ni because unapenda mtu.
Okay, yeah, that's beautiful.
It always works, guys, all the time.
It works.
100%.
Ask me.
100%.
Yeah. Jamani.
It's my turn.
Nampenda mmoja. Sitaki mwingine.
Huyu boy, huyu boy.
Sawa. Ah.
Ati umesema jina yake ni?
Ai, siwezi sema jina.
Inaanza na?
Ai.
Mnajiitanga aje?
Yeah.
Mnajiitanga aje mkijishikanisha?
Sijali. Tasema in due time.
Sawa.
Yeah. Hai, hadi ilikuwa imeandikwa, my lord, again.
But imagine it's not bad, but it's a good one.
Okay. Siniambie kunifurahisha, uliza tu nikufe.
So, what was once a worst case scenario in your life?
Yeah.
What was once a worst case scenario in your life?
A worst case scenario.
Kulingana na wewe. Wewe una feel, hey,
This was the worst.
hapo nilikapitia. Hapo nako nilikapitia.
The worst case scenario.
Yeah.
Oh Jesus.
Inaweza kuwa in terms of anything, in terms of relationship, job.
Unajua Shammah, vitu unaniuliza kama ile yenye ulikuwa unaniambia, there are things that people don't like talking about. Yeah.
Sasa hizo ndo mimi nataka kusikia.
Yeah. Na si ati hatutakati part. Hii ni part lazima itaonekana.
Nitakat. Hii nitakat, nitakat. Nitakat hii part.
Worst case scenario. Oh. Aki, the worst iko tu hapa. But ni venye sitaki kuisema.
Unaweza ipea nini? Unaweza highlight.
Highlight sasa in which way?
Kama hutaki kwenda deep sana. Ama yezi lazima tuende tu deep.
It's a spade. It's a spade and it's a spade. The worst case scenario in my life. Because this is a public thing. Oh, Jesus.
So tell me another one that is not as serious as the one that is in your mind. Basi.
Okay. The worst case scenario. Akini.
In terms of relationship, najua yenye uko unafikiria kwa akili yako ni either iko side moja. You understand? Maybe iko relationship, maybe iko finances, maybe iko life. You understand?
Yeah.
But you can think if kama iko kwa relationship unaweza fikiria side nyingine.
Okay, so yeah. Wacha niseme ingine juu hiyo I'm not ready.
Okay.
Yeah. Aha, imekuwa tuseme a year ago ama a year ago and some month. I was dating someone. I was dating someone.
Yeah.
I'm not sure. Maybe nilikuwa najidate. But
Hey.
unajua mkiwa wawili mnajuanga tu tuna date, like venye mnafanya vitu, mnabonga nini, kila kitu. It was for long, for almost for a year. Yeah.
Na mlikuwa mmedate, eh?
So, ika happen that tuliachana. Tuliachana na hatukuachana ati vizuri, ati o nini. Tuliachana vifani ama ni vi-weird. Unaona ile yenye mi mna date na msee, wewe una feel kuna vitu anafanya behind your back zenye huwezi tolerate. But ukimuuliza anakataa. But tuseme ni wewe, nikikuconfront unakataa, Shammah.
Na wewe unajua I'm doing them.
Yes. So okay, ka ni mbaya ni mbaya. You go kill me, it's okay. Come for me. Here. So this guy had a baby mama.
Yeah.
But because I loved him before all that, I still loved him when I knew. Because like time senye mnataka kwanza relationship, alikuja akaniambia ni hivi na hivi na hivi. So whatever that thing was, I don't know if I was dating myself, because at this point I don't understand. But I left.
it go.
You let it go.
Yeah. So he did what? It's like they were getting back together.
With the baby mama.
Yes. But if I ask him, anaplay nikaa juu hiyo story, ananiambia, mimi saa ngapi? Hapana. Ati mi hata odem anachezea blacklist saa hii. Yeah, we don't talk nini nini, blah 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 blah. Kumbe it's actually true. Ndio maana hata nimesema gut feeling. Usiwahi puuza hiyo kitu. And so nilikuwa nimependa ujamaa. Kwe unafikiria kupenda mtu na mtoto mkubwa?
Si mchezo.
We, na mimi ni mtoto wa pastor.
Sio mchezo.
Pastor ana expect nilete kijana virgin, anioe, anifanyishe harusi, niende nikimatch.
Kijana virgin. Yes.
Mimi huko mimi ni step mom.
Already na hata hujakuwa wife. Hey.
Na nilikuwa guy, nilikuwa nimempenda vibaya. Hiyo nayo ai, siwezi ficha. Mimi nikipenda mtu nimependa, sasa ndio shida yangu.
Hey, Flozie, kama nyinyi walienda wapi?
Ai, nilikuwa nimempenda like simcheat, nako na baby na simcheat, niko loyal, kila kitu ni yeye, I'm answerable to him. Nikienda mahali niko hivyo. Alafu kumbe walikuwa wanarudiana pamoja. So mimi like nilikuwa na shukushuku hizi vitu. It was for a long time. And then ikafika point I decided, no, this is not what I want.
True.
And I told him tuachane. But sasa time namwambia tuachane, ndo ananicall. Ananiambia venye no, usijudge a book by its cover. No, let's do this. Let's meet and talk. Na mimi tu like, mi kana napenda mtu hata tunaweza rudiana mara 100. Ukiniambia tu nikiona tu venye tuko remorseful. Hey.
Ati, see he apologized.
Nasema yeah.
Oh yeah.
Nikarudi. But after kurudi pia ikaendelea kukua hivyo.
Mapenzi.
And then I decided I'm not going to break up again. I'm going to start to move on when I'm still in this relationship. So me, I met another man and I moved. Nikakanyaga kubwa kubwa, mi nikaenda. Yeah.
What? Uh-huh.
So mi niko huko, like I'm with the other guy and I'm still here. I'll go. I was cheating literally because I've not broken up with this guy. Yeah. And so it happened that one day he called me and I was with this other guy. Na unajua mwenye ako kwa mtego anajuanga. Simu ikipigwa kanyamaza. Alafu nikaulizwa uko na nani? Nikasema hakuna. Ai.
Hakuna huyu ako hapa, see nobody. Ehe.
Hakuna. Kwani wewe unasikia mtu akiongea hapa? Kwani siwezi kuwa tu peke yangu na nikuwe jovial?
Nafanya monologue. Unajua plus monologue, eh.
Yeah. Ai. Sa akaniambia okay. Akaniambia kitu alikuwa anataka kuniambia. Hiyo story ikaisha. Akasema ni sawa.
Ikesha.
Kwa roho yake anajiambia ndakushika tu.
Ewe.
So the next day we were supposed to meet with him twende job fulani.
Now your guy.
My guy, yes. So this other guy alikuwa kwangu. So
Hey, I want to be that guy. Audacity. Eh?
akani drop off.
Uende upatane na the man of your life. Kanairo, Nairobi.
Akani drop off. But yeah, in one way or another hakuwa anajua anani drop off naenda wapi. Wacha nikwambie mimi sasa, this is a secret, but you all men msikuwe keen sana.
Yeah.
I love to be in control. Mimi sasa as Flo, I love to be in control of my life and my affairs and anything around me. And I love to have options. So hiyo ni hiyo time yenye nilikuwa na feel masculine. Mi nikajiambia watu watanitambua mi nani. Nacheki.
So huyu mwenye anani drop, hajui anani drop off naenda wapi. Na ule si nimeshamwambia niko solo, but kumbe place yenye huyo anani drop off, huyo huyo anajua stage yetu yenye mi hushukia nikitoka.
Yeah.
So anajua lazima ndashuka hapo ndo nitembee. So he is somewhere around there.
Anategea tu.
Amenicall, uko wapi? Nikamwambia mi ndo huyu nimechukua nduthi nakuja.
Nduthi.
Akajua basi huyu si atatokea place fulani, na kama ako na mtu haezi fika huko na hiyo nduthi, hiyo niko sure. So akasimama tu mahali hapo around, akanicheki mimi huyo anapeana magoodbyes zangu. Alafu nikavaa sura ingine sasa, nikaenda
What? Dating an actor, date an actor at your own risk. Unaona, dating an actor at your own risk.
Wasanii ni wajanja by the way, but mtupende juu sasa tuolewa na nani? So nika hiyo siku
So boy ameona umeachilia boy mwingine, alafu unakuja kumeet yeye.
So akajifanya mjinga, ananiuliza uko sure uko peke yako? Actually the whole day alikuwa tu sawa, amenyamaza tu, job inaendelea vizuri, tumemaliza nini jioni. So jioni tulikuwa tuende sasa na yeye kwake. Lo, Mungu akusani.
Floji.
So me guy. Okay.
Ukaenda kwa.
So okay, fast forward, hii story imekuwa mrefu sana. Fast forward, ye alikuwa ashajua. Of course, people are not stupid.
True.
Alikuwa ashajua. So mi akiniuliza napinga, mimi saa ngapi wapi we, cheki huyu jamaa.
Uliniona?
Kwani unafikiria
Nakucheat.
nakaa kucheat? Nakaa.
Unaweza niambia nakucheat surely na nakupenda. Hey.
So mi hiyo ikaisha hivyo, tukakuwa tuko sawa. Nikaenda. Actually hiyo siku alikuwa amenipakia kila kitu yangu kwake. Alikuwa ameamua this is it.
Wa.
Na sasa venye tu nilikuwa tu nimejifanya muinnocent, akanisamehea. Nikaenda kwangu. Nikaenda kwangu na bado nikaendelea na kiburi yangu. Na akajua. Akaamua enough is enough. Akaniita, hebu come tupatane mahali fulani. Hiyo siku tulipatana hivi, akaniambia, nikamuuliza kwani tunasimama hapa? Akaniambia siwezi enda kununulia mtu coffee ati we are talking over cappuccino or something for someone who is going to cheat on me. Akaniambia tunasimama hapa hata kama ni kuongea 1 hour ni hapa. Na amenibebea mzigo yangu yote. Na venye tulimaliza kuongea alikuwa ameibeba ndani ya bag. Akafungua hivi bag, ameniwekea vitu kwa shopping bag. Kila kitu. Anything you can imagine, Shammah, that can be in your boyfriend's house. Everything was in that shopping bag.
We, hiyo ni noma. Kila kitu.
Yeah. Akaniambia, I can't do this.
Shika.
And that was that.
So ulifeel aje?
Nilifeel vibaya. Actually, I thought I had moved on with this other guy until that happened.
Until that happened. No realize bado unamfeel.
Yeah. I feel like I went into depression because I stayed in the house for almost a week without going out.
Na uliaim approach hii time yote hii wiki.
No.
Kiburi. Hata ukimwambia sorry.
No. Ego iko huko.
Iko huko na yeye wenyewe uko hapa, you are dying.
Ai, nilikuwa najembe heri nikufe. Best yangu kuna a friend anaitwa June. Kadogo hivi. I love. Alikuwa anakuja ananipikia breakfast. Nakula, ana make sure nimekula. Anaosha vyombo ndio anatoka, anaenda shule. Alikuwanga poli, Eldoret Poly, ndio anaenda shule.
Well,
Tena kesho atapitia.
Tena kesho mpaka anakuja sleepover. Ndio mama mkubwa kama mimi nikuwe sawa. So that I think that's worse. That's bad.
That's bad.
Yeah.
That's bad. Hey, that is bad.
That broke me. He broke me. He broke my heart. Okay. He broke my heart.
Man.
Alafu alikuwa ananiambia venye mi ni time bomb. Venye ni, ai, anyway, men na nyinyi. Ai, sawa tu. Anyway, yeah. I healed. I moved on. I'm okay now. I'm happy. I'm in love, Jimmy.
Labda kuna dem anasemanga hii story huko nje kunihusu. Labda kuna kadem kanapeananga hizi story nje alafu inakuwa ni about me. Eh? Please open up. Msikuwe mnanifungia baraka zangu hapa na sijui.
Yeah.
Na that was
That was bad. It was bad for me. It broke me.
So you have never spoken like ever again.
No, we did.
Ama after uliheal uli
We didn't know. Mi sikuwahi muongelesha. Eh? Nilijinyamazia for so long. For so long. I kept quiet. It was like in November, December, January, February. Yeah, so February, around February, March, the next year. Ndo alinicall. Ndo alinicall kuniitia job. It wasn't even about us.
Oh, it was about the job.
Yeah. It was about a job. And we did that job. And then after that, we were like, we need to talk. But we never talked. We never talked. Me,
So I think ile so ni kitu gani ushaitamani kumwambia na hujaiweza kumwambia?
kitu nishaitamani kumwambia.
Na hujaimwambia.
He should have stayed. I shouldn't have met him. He took someone else's place in my life. Yeah. He took someone else's place in my life because he broke me literally. Yeah. You broke me literally. You took someone else's place in my life. You shouldn't have. You should have stayed wherever you are. And I'm very serious by there about that. He should have stayed just away from me wherever he was, because he took someone else's place. Probably it would have been a different story. But I, hapana. The whole time, me looking back, alikuwa narcissist. Okay, yeah. Call a spade a spade.
Alikuwa controlling.
Yeah. Call a spade a spade. Na wacha nikwambie, hawa manarcissist wanajuanga kupenda mtu mpaka una feel umependeka.
Ni kweli.
Hiyo time hauta realize.
Yeah, baadaye ndo utakuja kurealize.
Ai, hapana. But I healed, I moved on. I can still talk to him about work, of course. I can still joke with him here and there. We can still sing. Yeah. We can still do projects together in good faith.
Wow.
Yeah.
Yeah, mimi by the end of this story nishajua huyo ni nani. You dare me I say.
Yeah.
You dare me I say.
Yeah.
Unaona ile producer mwenye mlifanya na ile stage play? That is the man. Najua siko mbali. That is the man. Thank you very much, my dear viewers. Asanteni sana. Until on the next one. Eh?
Okay. Thanks for having me.
Karibu sana manzi.
Yeah, it has been beautiful.
Yeah.
Sips water.
Sips water. Anyway, it has been fun, guy. Hii imekuwa very long. Hii I think itakuwa kama part 1, part 2, part 3. But nimefurahi for coming. Thank you so much for showing up and for putting your nini aside and coming.
Thank you.
Manze, thanks man.
Yeah.
Thanks for your support. Yeah.
Thank you too for having me. I'm happy.
Yeah,
I'm excited to see you. It's been years.
it's been years.
Yeah.
Yeah.
Yeah. I'm grateful.
Anyway.
I'm happy. It's something away from my normal schedule. Yeah.
Flozy the thespian.
Flozy. Kwani naitwanga Flozy campus. Siku hizi mi si Flozy.
Siku hizi ni Flo.
Siku hizi ni Flo Dua.
Dua. Ah. And much credits to also Brief Records for giving us this space here. Sally Records. And thank you to myself for making this. And also thank you to God, by the way, for making this day come to pass.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Until next time.
Adios.
Adios. Finally.